Mafungamano yaliyopo baina ya saumu ya Arafa au mambo yaliyoko kule Arafa na saumu ya Arafa. Hili jambo liko wazi na tulitaja baadhi ya akwali za wanawachuoni kuonyesha kwamba mafungamano yapo. Nikataja akwali ambazo amezitaja al-Imam Ibn Rajab katika Lataif al-Ma'arif. Zote hizo hakuweza kuzijibu wala hakuzitazama. Akaangalia kauli ya al-Khatib Sharbini akaanza kuleta maneno mengi pale. Kwa mfano al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, Ibn Qudama al-Hanbali anasema wa an Ibn Umar wa Umar ibn Abd al-Aziz أن التكبير من صلاة الظهر يوم النحر إلى الصبح من آخر أيام التشريق، وبه قال مالك والشافعي في المشهور عنه، لأن الناس تبع للحجاج والحاج يقطعون أو الحجاج يقطعون التلبية مع أول حصاة ويكبرون مع الرمي. أنا سيما رحمه الله، imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma na Umar ibn Abdul Aziz kwamba takbira zitaanzia swala ya dhuhuri katika siku ya kuchinja, kwa maana kwamba takbira za Eid zile wao watazileta baada ya dhuhuri, ile siku ya 10, siku ya Eid ile wataanza kuleta takbira pale. Watu katika miji wataanza kuleta takbira baada ya salatu dhuhuri, Allahu akbar, Allahu akbar, tutaleta takbira hizo ila subhi min akhir ayami tashrik, mpaka asubuhi ya siku ya mwisho ya tashrik. Hapa nakusudia mahujaji. Wabihi qala Malik wa Shafi'i fi al-mashhur anhu, na hivyo ndivyo alivyosema Imam Malik na Imam Shafi'i katika kauli iliyo mashuhuri kutoka kwake. Kwa maana kuna khilafu, lakini hii ndio yenye nguvu. Nikisema al-qaul mashhur kwa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kwamba kuna khilafu imepokewa kutoka kwake katika msimamo huo, lakini hii ndio yenye nguvu na mukabili yake ni dhaifu. Sawa. Lianna an-nasa tab'un lilhujjaj au lilhaj, kwa sababu watu wote wanawafuata walioko haji, na waliko hija wanamaliza talbia kwa jiwe la kwanza watakalopiga kikuta kwenye jamarati pale, kisha wataanza takbira pamoja na kupiga mawe. Kwa hiyo kauli hii tuliitaja, na kauli nyingine aliposema amesema tena hapa, wannasu ghairu alhaj inma umiru bil udhiyah, katika ibada ya kuchinja hiyo sasa. Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala anasema hivi, wannasu ghairu alhaj inma umiru bil udhiyah, na watu wasiokuwa haji, wasiokuwa mahujaji, yani mtu ambaye si katika mahujaji, inma umiru bil udhiya, hakika hapana vingine wameamrishwa kuchinja, liyatashabbahu bi ahli Mina, ili wajifananishe na watu walioko Mina. Watu wa Mina wafanya nini? Wao katika hija. Kwa na sisi tunapochinja tujifananisha na watu waliokuwa Mina. Wanaposimama Arafa na sisi tukiwa tumefunga tuomba dua na wao waomba dua, tujifananisha na watu waliokuwa Arafa. Wakija katika siku ya kuchinja, siku ile ya kuchinja, basi na sisi nasi twaswali, wao wanapiga jamarati kule, wapiga mawe katika vikuta. Wakichinja na sisi twachinja huku, wakileta takbira na sisi tuleta takbira huku. Asema liyatashabbahu bi ahli Mina, ili wajifananishe na watu walioko Mina. Fayahsul lahum hadhun min ajrihim, ili na wao wapate sehemu katika ujira wao. Haya utayapata katika tafsiri ya suratul Hajj ya tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipoitafsiri aya 28 na 29. Kwa hiyo tunatakiwa tujifananishe na wale wakichinja na sisi kutuchinje. Kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu 24 ukurasa wa 227 anasema adhabhu bil mashairi aslun, kuchinja katika viwanja vitakatifu ndiyo asli. Viwanja vitakatifu kule Mina ndiyo asli. Wa baqiyatul amsari tabaun, Na miji iliyobakia watafuata Makka, tabaun li Makka, watafuata Makka. Walihadha kana eidu nahri al-eid al-akbar, na kwa sababu hii basi ikawa ile idi ya kuchinja ndio idi kubwa. Wa yaumun nahri yaum al-hajj al-akbar, na siku ya kuchinja ndio siku ya hija kubwa. Li'annahu yajtamiu fihi eidu al-makani waz-zaman. Kwa hiyo mafungamano yapo, na haya wanawachuoni wanayaeleza. Kadhalika al-Imamu as-Sarakhsi, mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Hanafi, anasema wannasu fi hadhihi at-takbirat tab'un lilhaj, watu katika hizi takbira watamfuatia aliye katika hija. Thumma alhaj yaqta'una at-talbiya 'inda rami jamrati al-aqaba, na aliye katika hija atakatiza talbia atakapopiga mawe kwenye jamratul aqaba. Al-Imamu ash-Shirazi ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, sahibu al-Muhadhab, yeye anasema katika kitabu chake al-Muhadhab ambacho amekisherehesha Imam an-Nawawi vile vile katika kitabu chake al-Majmu'. Imam an-Nawawi ile majmuu yake anasherehesha kitabu cha huyu Imam Shirazi ambacho ni al-Muhadhab. Sasa anasema katika juzu ya kwanza ukurasa 121, والدليل على أنه يقطعه أي التكبير بعد الصبح أن الناس تبع للحاج، وآخر صلاة يصليها الحاج بمنى صلاة الصبح. Na ushahidi wa kwamba atazikata takbira baada ya swala ya asubuhi ni kwamba watu ni wenye kuwafuata wenye kuhiji. Kwa itabidi tujue tarehe zao, wako wapi sasa? Sasa wako Arafa. Wako wapi? Sasa wako Mina. Watu watakiwa wafuatilie hilo, walijue. Kama hawakujua kwa sababu hawana TV, basi udhuru huo. Lakini wajua, taarifa umeipata, fuata. Kadhalika al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala, ambaye ni mwanachuoni wa Kishafi, asema maneno kama hayo: babu man qala yukabbiru fil adha khalfa salati adh-dhuhri min yawm an-nahri ila an yukabbira khalfa salati as-subh min akhir ayyam at-tashriq thumma yaqta'u istidlalan bi anna ahla al-amsari tab'un li ahli Mina wal hajj dhikruhu at-tarbiya talbiya hatta yarmi al-jamrata al-aqaba yawm an-nahri thumma yakunu dhikruhu at-takbir. Huu ni mlango wa anayesema ataleta takbira katika Idi ya Adha baada ya swala ya dhuhuri kuanzia siku ya kuchinja mpaka baada ya swala ya asubuhi mwishoni mwa siku ya tashriq. Kisha watazikatisha hizo takbira kwa kutolea dalili ya kwamba watu wa miji mingine watawafuatia watu walioko Mina. Utalijuaje hili? Utabidi wafuate watu wa Mina. Haya ndio maneno yanayosemwa na wanawachuoni. Sasa ukiwa wabisha tu kwamba wewe hutaki msimamo huu bid'a, haya mambo mapya yameletwa na mambo ya masimu na matv na kadha, hapo zamani wazee walikuwaje? Haya watu wanazungumza wakati ulikuwa hakuna TV, ilikuwaje?